Wiki nyingine nzuri kabisa tunapatana tena hapa Double Updates. Jumatatu inakupelekaje? Mitaa inasemaje? Ni one term ama two term? Hiyo utaniambia hapa chini kwenye sehemu ya comments. Lakini hata kabla sijaendelea bwana, mimi nataka niwashukuru sana ndugu zangu ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa kwenye ulimwengu wa siasa. Support yenu kadri siku zinavyozidi kuendelea inaonekana. So kwanza kwenye recap ya Jumatatu hii tunapoanza wiki, nilitaka sana tuangalie ile interview ambayo imefanyika State House, na sijui kwa nini ilifichwa fichwa hiyo interview kwa sababu sikuona vile ikiwa live live vile, lakini sasa nikasema mambo lazima yaweke kwenye mwangaza, watu waone ni kitu kipi kilifanyika pale State House. Kuna maswali ambayo yaliulizwa, so what I did ni nilichukua zile sehemu ambazo ni muhimu sana ambazo nahisi tunatakiwa kuzungumzia, kwa sababu kuna mambo mengine tukiacha hivyo hivyo watu wananchi watakuja kuamini vitu ambavyo havitakii kuaminika, au sio? So kitu cha kwanza ambacho nataka tuangalie ni tupitie interview yenyewe, kwa sababu kuna kipande ambacho nimekuandalia na ni kipande ambacho ni muhimu sana, kwa sababu imebeba baadhi ya vitu ambavyo nataka tu discuss kwenye hii video. Kwa hiyo tupitie, alafu ndo tuendelee tafadhali.
I am not scared at all. I mean, those people, I trust the judgment of the people of Kenya that they can be able to see where a plan is and where an agenda is. It is not possible for you to engage in name calling, sloganeering, insults, and expect the people of Kenya to vote for you on account of that. You know, it cannot be your agenda that I'm going to stop housing, I'm going to stop SHA, I'm going to stop the university funding, and you cannot tell the public an alternative. I mean, and some of them make the mistake to think that I was elected because there was Hustler and there was bottom up. Hustler was not a slogan. It wasn't an insult. Hustler was a fund. Today, Hustler Fund has lent 90 billion Kenya shillings, 90 billion to 27 million Kenyans. There are people every morning, they wake up to borrow money from Hustler Fund to run their small businesses. Today you can borrow up to 150,000 Kenya shillings on Hustler Fund. So Hustler Fund was not hubris. It was not a slogan. It was a plan. Bottom up was not a chant. Bottom up was a plan. That is why today we have done what we have done, and we have said we are going to build everything from the bottom. That is the reason why today Mama Mboga and the boda boda person, one can go to Hustler Fund and get 5, 10, 20,000, 30,000, depending on their ability, and run their business. Today, the same Mama Mboga can have access to SHA and they can be treated, them and their children. Today, the same Mama Mboga's children have a classroom and a teacher, and when their child goes to university, there is a funding to look after their children. Today, Mama Mboga has a market. And when I said we are going to build from the bottom, that was it. My competitors have to think beyond insults, slogans, and chants. They have to think beyond that.
Excellency, speaking.
My predecessor had an option, you know, to become a statesman and rise above politics and become a unifying factor in a country. But he chose to climb down and become an opposition leader. Because in your own statement, in your own headline, is the chairperson of Azimio up to now.
This is the chairperson of party leader of, and he's busy with this, what you people wrote. He's busy organizing the opposition against me. Of course, I have tried to persuade him, you know, because I thought, as my former boss, you know, I tried to, you know, persuade him that maybe he could play a different role. In fact, I remember when I was thinking, you know, about how to take Kenya to the next level, you know, I went and sat down with the former prime minister. And I told him, you see, we are now the elders, we are the leaders of this nation. You know, why don't we work together, you know, grow a bigger vision for Kenya that then, you know, we can hand over to the next generation of leaders. And the former prime minister was, I must say, I must give him credit. He was up to it. In fact, he immediately told me, "Look, I am going to look for Professor Hino." But I agreed with the former prime minister that it is important that we look for the former president. And I went out of my way, I looked for him. I went and saw him first in Ichaweri. I also came and saw him in his office here. And then I talked to him to persuade him that, look, as a former head of state, the only one living now, please help us to, you know, forge, you know, a new, you know, vision for the country. But he was reluctant, you know, and he said he wasn't sure he wanted to do that. Well, those are choices people make. So, of course, he chose to do what he's doing, organizing the opposition and sponsoring them. And even in your own, you know, assessment, these people in the opposition, do they look that they have any idea of where they are going, in your estimation? Can you explain how people who are supposed to be intelligent have no plan? They have no vision. They have no agenda. You know? If you ask this one, he says, "Oh, I want to abolish SHA." Do you have an alternative? They cannot tell you. Another one there is saying, "We want to abolish housing. We want these houses to be broken down, or maybe, I don't know, done what." Do you have an alternative? What about the constitution? The constitution talks about housing. What about that?
Yep.
Another one here, you listen to another one. Is the only argument he has against housing is that chicken, I don't know, cannot climb the stairs. Now, let me ask you, looking at those people, do they look like, don't they look sponsored? Don't they look hired? Don't they look like stooges of somebody and they are, you know, puppets? Because how do you explain people who are supposed to be reasonable, intelligent lawyers, you know? They've all of a sudden, they cannot even, you know, the kind of reasoning. I had one of them when he was asked about, he said, "My first is to come and abolish SHA." Why? "Oh, the cost of dying has gone up." Really? Yeah, I mean, yes, this is...
You're not make of that launch and what do you make of
You see, that is your assessment. I mean, I encourage leaders to tell the country, okay, William Ruto has done this. I can do better. This is how I can make things better. And the people of Kenya will, they are very rational.
You know, that's why they elected me. They elected me on the basis of the agenda that I had. And I am very proud and I'm very grateful to the people of Kenya for giving me a chance to be president. And today, without fear of any contradiction, I can give an account of the 4 years I have been in office on everything that I have done. You work for the Nation, right? Can you check 2nd of August? What was the headline on the Nation? It said, "Uhuru's Grand Coalition against William Ruto." Have you seen me anywhere near the Nation writing headlines? So you answered yourself, you know, you answered yourself. And let me say the following. It's an open secret, you know, that my predecessor has not gotten, you know, out of what happened in 2022. That despite everything he did, I won the election. Secondly, he made a prediction himself in public before a whole PG of Azimio that William Ruto was going to fail within 3 months, because he knew very well that the country was in dire straits. He knew about the default, he knew about the state of the economy, and he prophesied that it was going to collapse within 3 months. And so I am sure he has a problem that, well, I managed, the country did not default. The tattered economy that he left today is in a different place. We brought inflation down. We've enhanced our foreign exchange reserves almost three times. We've managed interest rates. We've managed exchange rates. The country is stable. Kenya is now the sixth largest economy in Africa. And we have changed the perception of the country in terms of investor confidence.
Bas, topic kubwa kabisa kwenye hiyo interview, hata ukiangalia kwenye headlines nyingi sasa hivi ni swala la Uhuru kukataa kufanya naye kazi. Amemtafuta mara ngapi? Almost mara tatu, hata inaweza ikazidi mara tatu, kwamba njoo tufanye kazi. Amejaribu kumpampa roles hapa na pale, lakini Uhuru anakataa. Ameenda mpaka Ichaweri kule, Uhuru anakataa. Ameenda kwenye ofisi ambayo inakuwaga karibu na State House, Uhuru anakataa. Kuna wakati Uhuru ni kama sio alienda State House, kulikuwa na event gani, Uhuru bado anakataa kabisa kufanya naye kazi. So mimi nataka niseme hivi, nakumbuka baada ya uchaguzi wa mwaka 2022 huyu huyu Ruto hapa ndo alisema bana, mimi sina haja kabisa na viongozi kwenye swala la kunisupport mimi au waje au wale wa opposition kuja kwenye serikali. In fact nahitaji opposition ambao ni very strong ili tusaidiane kupush nchi mbele, kwa sababu lazima pia na wao waone ni sehemu gani sifanye vizuri ili nifanye vizuri, mambo yaendelee. Lakini one thing with William Samoei Ruto, before hata nianze uchambuzi wenyewe wa hiyo interview, Ruto hapendi na hajakubali kabisa swala la opposition. Kwanza hapendi kabisa mtu kumwambia hivi unafanya vibaya, hivi unatakiwa kufanya hivi. Yani haamini kitu ambacho kinaitwa opposition. Na ndio maana each and every time anakuwa na shida sana na wale ambao wako kwenye opposition. I don't know the reason why. Yeye kama William alikuwa na opportunity nzuri sana ya kuprove hawa watu wrong, kwamba nyinyi mnanidharau, nyinyi mlisema sijui after 3 months itakuwa sijui vipi, nyinyi mlisema hivi na hivi. Alikuwa na chance ya kuapprove, lakini what happened? Aliingia akaanza kufanya vitu vya kwake badala ya kufanya vitu ambavyo wananchi wanataka. Hapo hapo ndo vitu vikaharibika. It was very simple. Wewe sikiliza tu wananchi wanachokisema. That's it. Ushai kujiuliza kwa nini Rigathi Gachagua hata kwenye nani chama chao ama chama yao, sorry, Hiyo story ya Sikiza Ground ilikuja kwa sababu walijua, walikaa chini wakapiga hesabu wakaangalia, the only thing ambayo Ruto hapa hajaelewa ni mambo ya kusikiliza watu. Watu wanapokuambia, wakati watu wanaongea mind yao kuhusu maybe vitu ambavyo havifanyiki vibaya, I mean vitu ambavyo vinafanyika vibaya kwenye serikali, ufai kuwakamata, ufai kuwaua, ufai kuwafanya nini. Hakuwa anasikiliza, akaamua kufanya yeye anavyotaka. Hapo ndo akakusana na watu. Ndio maana kuna hiyo Sikiza Ground upande huu mwingine wa DCP, hakusikiliza watu. Unanielewa mtazamaji wangu? So Uhuru Kenyatta mimi naweza nikamwambia Mr. President, yes, wewe unataka awe statesman, na najua kwa upande wako ndo awe statesman, basi awe anaimbaga hiyo two term na anakusupport wewe na anachukua hizo roles ambazo unataka kumpa, lakini umekaa chini ukaangalia madhara ambayo yeye atapitia kama Uhuru Kenyatta, kwa sababu first thing ni kwamba the same same Uhuru ndo aliambia Wakenya kwamba Ruto hapana na haiwezekani, Ruto hapana. Na ndio maana nimekuambia mwanzoni alikuwa na chance nzuri ya kuprove hawa watu wrong, lakini alishindwa. Muda pia hata ushaenda. Uhuru anaanzaje tena kumsupport? Surely. Yani kuna vitu vingine tu unaangalia unaona kabisa hii hapa haiwezekani. So ana expect Uhuru kuanza kumsupport yeye. Uhuru kabisa aanze kuimba hiyo two term. Yani inakuwa ni vigumu sana. Why? Kitu cha kwanza, Uhuru ni mtu ambaye ana chama yake. Yeah, Uhuru ana chama yake. Na watu wote ambao wako ndani ya chama nataka waende wapi? Kama leo hii Uhuru akiamua kusupport, akina Matiang'i wataenda wapi? Najiuliza tu, sasa nataka akina Matiang'i waende wapi? Kuna vitu vingine tu haviwezekani. Number one, watu wataanza kushangaa, Uhuru wewe ulituambia Uhuru Ruto hapana. Sasa hivi tena umeanza kumsupport, itakuwaje? Kama Raila mwenyewe ndo anakufa wakati watu hawajapenda hiyo move ya ODM kusupport William Ruto. What about Uhuru ambaye alikataa Ruto kuanzia day one? Eh? Lakini pia tuongee ukweli kiubinadamu. Haya, Ruto alishambulia sana serikali hii hapa ya Ruto. Ilishambulia sana Uhuru Kenyatta. Huwa mara nyingi naona wanaanza kumlaumu Rigathi, oh, aliiba mbuzi, sijui alipanga goons. But hivi vitu vyote vilikuwa vinafanyika kwenye serikali ya William Samoei Ruto. Swali ni Ruto alifanya nini wakati haya yote yalikuwa yanaendelea? Ndio swali ambalo mtu anaweza akajiuliza. Uhuru amepitia muda mgumu sana. Nakumbuka hata Kasarani akina Rigathi Gachagua akimfanyia, yani I'm sure hata Uhuru hajai heal bado yani. Yani alifanyiwa vibaya sana na akina Rigathi Gachagua. Na akina Ruto walikuwa pale na they were happy kabisa. Hakuna mtu ambaye alijitokeza na akasema unafanya vibaya. All of them walikuwa wana support Rigathi Gachagua akishambulia Uhuru Kenyatta. Ukiachana tena hizo stories za sijui Uhuru nani za Kasarani, nenda huko Karen. Watoto wa Uhuru Kenyatta walishambuliwa, sijui oh, wana bunduki, sijui akina nani wameficha bunduki huko, watoto sijui wanafanyiwa nini. Uhuru alikasirika sana. Kuja hata kwenye mambo ya chama, walitaka kuchukua hii chama. What happened? Ilikuwa ni vita left, right and center. Ai, Uhuru mwenyewe kuna muda ilikuwa inabidi yeye mwenyewe ajitokeze aje atetee chama, atetee watoto wake, ajitetee mwenyewe, atetee mama yake. Yaani kulikuwa na vitu vingi, mashambulizi mengi sana ambayo alikuwa anaelekezwa. Unaona eh? But mwisho siku inashangaza kuona the same William Ruto ambaye alikuwa anatesa Uhuru anarudi tena kutaka kufanya kazi na Uhuru Kenyatta. Akikataa bado anashambuliwa tu. Akikataa, kwani tena kusupport mtu mnalazimishwa? Hizi stori za Uhuru kusupport huyu mtu itakao kuisha. Yeah, tuongee tu kweli. But another thing ambayo pia waga mimi najiuliza, hivi Uhuru huwa anamzuiaje William Samoei Ruto kufanya kazi zake kama president? Unajua, not that sasa Uhuru ni expert fulani ambaye yani yeye asipokuwa kwenye hiyo team hii serikali haiwezi kufanya, haiwezi kudeliver. Bado they can in fact wao kudeliver ndo inaweza ikamtoa Uhuru Kenyatta kwenye hiyo hesabu ya watu kuamini kwamba Ruto sio mtu mzuri. Yani yeye kama angekuwa na deliver, yeye kama angefanya the right thing, akina Uhuru hawangekuwa na nguvu. Wangepata wapi? Wangepata wapi kama huyu hapa jamaa William Samoei Ruto angekuwa anafanya the right thing, angekuwa anafanya kazi? So jamani, kutafuta watu kama Uhuru ni kutaka tu kupunguza upinzani. I'm not, yani mimi sehemu nilipo I'm not convinced kwamba sasa oh, Uhuru anatakiwa kusaidia. Ni nini wewe unataka kusaidia nini? Ni nini wewe hujui?
Unajua sometimes inashangaza sana. Kwani Ruto hajui vitu ambavyo anafaa kufanya? Lazima amuite Uhuru Kenyatta ndo amsaidie. Amsaidie nini? Yeye amekuwa deputy president miaka 10. Sasa hivi ni president miaka 5 ndio hii hapa inaisha. Bado anataka usaidizi kutoka kwa Uhuru. Yaani anataka nini? It's very simple. Wananchi wako hapa na kila siku nyinyi mnaona videos. Kila siku mnaona mna representatives, mna mpaka chiefs. Kuna muda mnapatana mpaka na village elders. Kwani wao hawajui changamoto ambazo watu wanapitia na mfanye vitu ambavyo watu wana... It's very simple. Fanyeni vitu ambavyo watu wanataka. That's it. Wanataka kucomplicate vitu, mara Uhuru, mara Uhuru. Sasa Uhuru unamtaja, yani hata Uhuru na wewe kudeliver, yani nashangaa tu inaingia na wapi. Unaona eh? Pia kuna vitu vingine vinashangaza sana. Uhuru na kudeliver yani inaingia na vipi yani? Focus yako wewe kama haujui, then wewe ndo utaendelea kupitia, wewe utaendelea kupitia shida. So mimi naweza nikasema wananchi sio wajinga washindwe kuona mazuri yako ambayo unafanya, mpaka wanakuja kukataa, mpaka wanakuja kufeel kwamba wewe hauwasaidii kama president, then it means there is something wrong, Mr. President. Wewe sasa hivi umeshakuwa unpopular, watu hawakuamini, watu hawakutaki, watu hawakutambui. Why? There is a reason. Na reason sio kutafutana na Uhuru, not that sasa Uhuru amekataa kukusaidia. Naonaga wanasema Uhuru ana sabotage. Sasa Uhuru waga ana sabotage vipi? Kuna pesa ameshika sehemu, kuna barabara amekataa isijengwe, kuna shule ameamua zisijengwe, kuna mahospitali amekataa madawa zisiende. Ni nini Uhuru anakataa? Ni nini wewe unamtafutia Uhuru? Yani ambao yani kama sio Uhuru, yani vitu haviwezi kaendelea. So sometimes Mr. President anatakiwa kupiga hesabu na wachane na mambo mengi, yeye afanye tu kazi na asikilize tu wananchi, ni kitu gani wananchi wanasema. But nikimalizia hiyo story ya Uhuru Kenyatta, kila mtu ako na haki ya kusupport yeyote ambaye anahisi anafanya anachokitaka or kinachotakikana. Apart from huyo mtu kuwa president ama former ama deputy ama nani, kila mtu ana haki ya kusupport. Si ni Mkenya, si ni mpiga kura, si ni kiongozi bado? Anaweza katamani kuona kiongozi mwingine anaingia na wachaguo lake tena, unanielewa? Sijui. Sasa mambo mengi tu ambao watu wanazungumza left right and center, sijui nini ilikuwa ikakuwa mzee, yani wewe acha kujitafutia vijisababu, wewe pambana, wewe deliver, hakikisha watu wanaenda nani, yani kuna vitu vingi tu vya kufanya hapa jamani, tusiingie kwenye mambo mengi. Tukiachana na hiyo story, I think upande huo mwingine wa sijui opposition hawana agenda, hiyo tushazungumza sana. Even yeye kama Mr. William anajua vizuri kwamba wale watu wana vitu ambavyo waga wanaongea na vina make sense. There is no way watu wanawachagua alafu hawana agenda na hawana nini. Mtu yeyote ambaye ana, usidhani wananchi ni wajinga, wanaweza wakashindwa kama hawa watu sio watu ambao hawana agenda manini. Wanawasupport kwa sababu there is something ambao wanasema ya ukweli. Yes, the same way ule wa convince na mambo ya hustler nini ambao sasa hivi unakataa hii kwa slogan. Hizo zilikuwa ni maslogan, zilikuwa ni vitu ambavyo mlikuwa mna push ili wananchi wawapende, na mwisho siku waliingia box wakawapenda na hivyo vitu vyote ambavyo mlikuwa mnazungumza. So tuache mambo mengi haya ambayo sijui nini, sijui ilikuwa ikakuwa, hiyo haiwezekani, na tushazungumza sana kwamba akina Sifuna wana, you know, akina Sifuna wana agenda na wanaongea hapa kila siku vitu, alternatives ziko nyingi sana ambazo waga wanazungumzia. Nataka nizungumzie swala la TSC. Nina uhakika nina brothers na sisters hapa ambao wameenda chuo na wamehitimu, ni walimu kabisa sasa hivi, wameshaenda hata na training hizi hapa, wameshafundisha hata mashule nyingi sana, lakini bado hawajapata nini? Bado hawajapata kazi. Kuna taarifa hapa jana ameitoa Speaker Wetangula, and nimeona watu wameshangaa shangaa. Sasa watu mnashangaa nini? Mnashangaa nini? Kwamba eti kuna wabunge waga wanapelekwa huko State House, wanapewa hizo ma TSC sijui hizo namba ama sijui ni nini hizo mabarua. Wakishapewa wanaenda wanauzia watu wengine huko. Unaona eh? Kazi inakuwa ngumu watu kupata hizi chances. Inakuwa ni vigumu. Hebu sikiliza. Na by the way, before hata nikuwekee video ya Wetangula, akina Sifuna akina Natembeya walianzaga kuongea hii story, watu wakaassume wakaona Ruto anawekelewa. Na ndio maana most of the time Rigathi akiongea watu wanatakiwa kuwa makini. Watu wengine wanaonaga Rigathi anaongea ongea sana, anaongea ongea sana, si ndio?
Sikiliza, ni kitu ambacho kilizungumzwa nyuma ndo amekuja kuileta sasa hivi Speaker Wetangula kwamba watu wanauza hizo TSC. Yeah, wabunge wanapelekwa huko State House, Ruto anachagua watu wa kupeana. Unaona? Inashangaza sana mtazamaji wangu. So hebu sikiliza kwanza hizi clips alafu ndo tuizungumzie.
Rais anachukua barua anapatia wabunge, barua za TSC. Of course Sifuna hapati, wanasema hizo barua ni za watu wa broad based. Eh?
Hupati?
Hawanipi bana. Wewe acha nikuambie hii story. Unajua si ni kitu kigumu sana. Ndio kwa maana tukisema tunataka kurudisha taifa kwenye reli ya maadili ili kuwe kwamba TSC ni shirika ambalo linafaa kuwa na mfumo wa kujua nani ndio ana deserve kupata kazi na nani mwenye hadeserve kwa sababu ya time ambayo umespend outside after kugraduate. Sasa unakuta wamechukua barua wanapea wabunge. So unakuta huyo mbunge akienda nyumbani, yeye ndiye anachagua mtu anapea. Unaweza kuta mtu amegraduate 2 years anapata. Wewe umekaa miaka 8, miaka 10 hujawahi pata. Nilienda nyumbani Christmas mwaka uliopita, mama yangu ananiuliza, "Wewe na hii mdomo yako mingi, si unyamaze, ndugu zako wako hapa," kwa sababu pia yeye ameletewa list. Ameletewa list ndugu zangu wenyewe. Wenye wamegraduate hiyo miaka 8, 10 wanangoja, wanasema, na unajua wabunge wakikuwa na hizi barua kila mtu anajua. Wanasema, "Sifuna, wewe umeficha barua." Nawaambia mbele ya Mwenyezi Mungu mimi sijapewa barua, sina barua. Unaona? Wao wako nazo. Wao wako nazo. So huo mfumo it's not sustainable. We need to restore meritocracy kwamba kila mtu akuwe na haki. Yaani iwe fair system. So
Lakini najua kuna wabunge wetu wengine nawapeleka kwa rais, anawapatia kila mtu barua 10 10 10 10 10 10 za walimu, unasikia wameuza.
Kwenye swala la walimu, najua mnashangaa mbona hizi bwana kazi hazipatikani. Of course mko wengi ambao mnatafuta hizi kazi za kufundisha na wengi bwana mko qualified tena vizuri sana, lakini sasa problem ni president wenu huyu ambaye ni William Samoei Ruto, kwa sababu kama rais, kama baba wa taifa, kama mtu ambaye anatakia watu wake mazuri, unafanya na nini na hizo vitu State House? Ni nini hizo namba hizo mabarua wewe unazifanyia nini huko State House? Yaani umezichukua ili ufanyie nini? Uanze kuchagua nani anakuja hapa, nani ananisupport nimpe? Ah, sasa hapo bwana, mko sure tunaenda sehemu kweli? Mko sure kuna sehemu tunaenda? Ndo nauliza hapa, kwa sababu kitu cha kwanza ni unfair. Kila mtu ambaye yuko qualified wanafaa kupata equal chances. Not only people connected to MPs ama wewe president, haitakiwi kwenda hivyo. Ni unfair, ni unfair, trust me. Kwa sababu hata ukiangalia vizuri hapa ndo tunapata favoritism. Kwa sababu gani? Wewe unachukua barua unampa MPs ambao wanakusupport wewe, wanaenda wanapeana watu wengine. Wachana hata na kuuza, hata hatujafikia hata kuuza, anapeana watu wao ambao yeye ndo anajua. Trust me, hata huyo MP atatafuta ma relatives tu wake tu ambao waliendaga mambo ya shule awape. Before hata auzie mtu mwingine, atatafuta tu watu wake ambao wako very close na yeye ndo atawapa hiyo nani, hiyo letter, hiyo barua. That's what's happening. So it's not all about qualification. It's all about wewe unajua nani. Who do you know? Wewe unajua nani? Kama wewe, na ni wangapi hapa wako qualified na hata kufikia mbunge inakuwa ni kazi ngumu. Mwenyewe unaweza ukapigia mbunge hata akose kushika simu yako. Sio kila mtu ako connected. Sio kila mtu anajua mbunge wake, hata anaweza nikampata wapi? Hawezi. Wewe umechukua hizo vitu umeenda unakaa nazo huko State House, unaongojea watu ambao wanakusupport ndio unakuja unawapa. Ndio waende wapeane huko ndio wakusupport. Unaona kila kitu kishawekwa ni cha kupigia siasa. Kwani hamna system tu nzuri ambayo president unaweza ukajitokeza na useme jamani, tuna nafasi hivi na hivi na hivi na hivi namba fulani, na kama unataka kuapply unaweza ukaapply hivi na hivi na hivi, na watu wafanye mambo yao iwe free fair, yani kila mtu kutoka Samburu, Pokot, wapi huko, kila mtu anaweza akapigania na akapata. Hizi stori zenu za mtu lazima sijui uende wapi ndo no, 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 no. Nyinyi ndo mnaiharibu hii nchi. Tunakuja sasa kwa corruption sasa. Zinauzwa, imagine zinauzwa na watu wako hapo kwa ajili ya kusaidia watu. Ah bwana, viongozi sometimes mnatufanyia vitu vya ajabu sana. Inauzwa sasa, wewe leta pesa, na I'm sure sio pesa kidogo. Wewe Unaambiwa toa 100,000, hata 100 unaweza kukuta ni kidogo. We leta 250,000, utaajiriwa na TSC. Yaani utakuwa na hiyo namba. We leta tu 200,000 we. Wabunge. Sometimes unaangaliaga tu hivi unashangaa. Yaani corruption kila sehemu. But Mr. Prezo, ukiendelea hivi, nataka tu kuuliza, kama ikiendelea hivi, watu watakuamini kweli? Watu watakuamini kweli? Kwa sababu the more hivi vitu vinaendelea, the more watu wanakosa kukutrust. The more watu wanakosa kukutrust, hata ukifanya kitu gani kizuri wataonaga wewe ni mjanja, wewe kuna kitu tu unafanya. Wewe kuna namna tu unataka kubenefit kwenye hicho kitu ambacho unafanya. So hapo kwenye swala la walimu bwana, kidogo hapo Mr. President una let down. Umetu let down na vitu ndio hivyo vinajulikana, vinaonekana kabisa wazi wazi. And usipochunga, hata walimu wenyewe wakijua hizi story, wewe hakuna mtu ambaye atakupigia kura. Wewe endelea kuleta mchezo kwa kazi. Na wewe ndio wanakusoma, wewe ndio wanakuangalia. Itakuwa ni vigumu sana kwa upande wako kutoboa mwaka 2027. Kaeni chini. Hivyo vichwa viwekeni pamoja, tafuteni namna ya kusaidia watu ambao tayari wamesha wako qualified. Sawa, ambao wana uwezo wa kufundisha wapate kazi kwa njia ambayo sio ya upendeleo, kwa njia ambayo sio ya kujuana. Kwa sababu there is no way wewe unasemaga unataka kuleta watu pamoja. Unataka kuleta watu pamoja, but at the same time unaanza kubagua. Hawa wananijua, hawa nawapea. Hawa hawanijui, hawa siwapei. Hawa wananisupport, hawa nawapea. Hawa hawanisupport, hawa si. Kwani how many people, how many MPs? Na hata ambazo mnapeana kwa hawa wabunge. Si tu kwamba wanaendaga kwenye constituencies wanaanza kutafuta random kwamba we nani njoo nakupa. Na siku gani nyinyi mmeona mbunge amesimama hivi mbele ya watu na anawaita we random tu kwamba we kwa sababu wewe uko qualified njoo nikupe? And by the way, inafanyika kwenye sectors nyingi sana, sio mambo tu ya education. Kwa mtu yeyote ambaye ananitazama sasa hivi ni qualified kwa mambo mengine ambayo sio mambo ya ualimu. Hata wale wa KDF wale ni the same thing, watu wanawekwa kwenye hizo kazi. Ina depend na wewe unamjua mbunge ambaye yuko connected na Ruto, mnajuana vipi? Kujuana kwenu yani ni ya level aina, ni level gani yani mnajuana vipi? Unaona tulivyokuwa na kibarua, sio tu mambo ya ualimu, hata ma KDF, hata kwenye hizi ofisi za serikali, hata kwenye sijui nini, watu wanapeana kazi kwa kujuana hapa. But bado tunataka nchi iwe balanced, bado tunataka kufanikiwa. Sasa niambieni, hapo tunafanikiwa vipi? No, mimi nawauliza tu, hapo tunafanikiwa vipi kama taifa? Tukiongea hivi kidogo itakuwa ni issue. But deep down mnajua vizuri Mr. President anafanya kitu ambacho hafai kufanya. Anafanya kitu ambacho hafai kufanya. Anyway, nataka tuingie Narok. Kule Narok wamesema ODM isipochunga wanapeleka watu Linda Mwananchi. Kuna watu wengine tayari walishatoka UDA wakaenda huko DCP. Na kwa sababu UDA na DCP, not, no, UDA na ODM ni kitu kimoja, watu kuhama itakuwa ni kitu cha kawaida sana. Nataka msikilize huyu hapa. Kitu ambacho anaongea ni kiongozi, governor tena kabisa, na anasema Oburu, msipokuwa makini mtaona cha mtema kuni. Hebu angalieni hapa ndo tuendelee.
Mimi ni gavana wa ODM na naibu yangu Moshisho anatafuta kiti ya gavana hiyo chama. Mwezi mmoja iliyopita tuliona wazito wa chama wetu akija kuombea mtu ambaye sio ODM Kajiado kura ya gavana Katoo Ole Metito. Tunataka kumweleza kinara wa chama Oburu Odinga, bado tunasubiri apology kwamba wale walikosea wamesema pole. Na Dr. Oburu, kuna walafi Kajiado wanafuatafuata pesa za Katoo kuuza chama cha ODM. Juzi mliona MCAs 10 Wakitoka UDA kwenda DCP kwa sababu ya uongozi mbovu ya Katoo. ODM, ukiendelea kuruhusu walafi wale wakimbizane na pesa za Katoo, ODM itafungwa Kajiado. Sisi ndio tumeleta ODM, sisi ndio tumeletea heshima, tuko tayari kufunga mkiendelea kutusaliti. Vile juzi MCAs wa UDA asilimia 70 walienda DCP. Dr. Oburu, tusipopata apology kwa kuja kukampeinia mtu sio wa chama, wale walifanya hivyo, sisi tuko tayari, sababu sisi ndio tumeipatia ODM nguvu. Tulipata ODM na MCAs wawili, tulipata ODM hafifu kwa heshima ya Baba Raila Odinga, tukaipatia nguvu. Moshisho asipoheshimika na wale wanatafuta viti kwa chama hiyo, basi mtueleze. Matuya tunamzuia kila siku asipeleke timu yote katika Linda Mwananchi, au watapelekwa huko. You are dealing with a new Maa Nation. Hii Maa Nation unaiona sasa sio ile ya zamani ya kutishwa tishwa. Hii Maa Nation ni Maa Nation mpya ambayo inajua haki yake na ambayo itatetea haki yake. Hiyo ndio barabara yetu. Ore le Maasai lang.
Nyie bana watu wa ODM, haya muda unaenda na kadri muda unavyozidi kuenda mambo yanaendelea kuharibika. Sasa kule kwingine sasa mshaambiwa mwendeni mkaombe msamaha ama basi watu waruke huko Linda Mwananchi. Kama hamwezi mkaomba msamaha, watu wafanye nini? Watu waruke Linda Mwananchi. Unajua ukweli ni kwamba makosa ODM ilifanya ni kuingia huko kwa William. Na William makosa alifanya ni kufikiria ODM inaweza ikamsupport au ikampa numbers zile za kutosha za kumsaidia mwaka 2027. Sasa wote walivyokuwa wanadhani haidhaniki sasa. Sasa hivi ni reality tu, ni reality tu after reality, hakuna mambo mengi. Ni muda tu, si ni kama miezi sijui ngapi huko tuingie mwaka 2027 kwenye uchaguzi. That's it. So wacha tusubiri tuone ni kitu kipi. Wataomba msamaha kweli na walivyojaa viburi viburi wale watu. Haya, wacha tuone kama itafanikiwa hiyo. So nataka nimalizie na unajua leo ndo siku ya mwisho ile. Siku ya 45, kwa sababu Riggy G alisema alichukuaga break kidogo ya Wamunyoro pale, ile break ya watu kuja kuzungumza naye nini na vitu kama hivyo. So leo pia ametupa moja kati ya vitu ambavyo najua ingekuwa vigumu sana kama sio yeye. Sisi kujua ingekuwa ni vigumu sana. But Riggy G anatuambia kwamba jamani, kuna mpango hapo unapangwa wa IEBC kati ya Joho, William Ruto na Vice wa IEBC. Yeah, na jana pia nilizungumzia kwa sababu Natembeya alikuwa anasema the only place sasa wamebakisha hawa watu wa broad base ni hapo IEBC. The only place watatukoroga ni hapo IEBC. So Riggy G ametuambia kuna system wanataka kuleta kama ile ya kina Camargo ya 2022 ile. And amesema bado anatafuta details, akishapata, na amesema haendi Marekani kabla hajatuambia. So acha tusubiri tuone kama atatuambia kweli swala la IEBC na mipango ambayo wanapanga kina William Samoei Ruto na watu wa serikali. So hebu sikiliza hapa, kuna mengi tu ambayo alifunguka hapa, ikiwemo akina Duale wale, kuna vitu vingi. Nyinyi mnajua Riggy G hakosagi kitu jamani. So tumsikilize Riggy G alafu ndio tumalizie.
Kuna kitu ingine wanataka kufanya hapo kwa IEBC wakiwa na Joho na vice chairman wa IEBC. Iko system wanataka kulete ya kuiba uchaguzi ambaye ni details imebaki tu kidogo. Unajua sitakagi kusema kitu kabla sijapata yenyewe sawa sawa. So imebaki kidogo, ninaomba Mungu by kesho kabla sijaondoka nikuwe nimepata. Ndio tuambie Wakenya. Na unajua mimi si mtu ati anapewa information naenda kunegotiate na rais na serikali. Mimi nikipewa information na Kenya inasaidia Wakenya. Maofisa wote wa SOG, wa GSU, wa polisi, they are demoralized. Allowances hakuna.
Sasa wakiambiwa waende kazi kupigana na adui wanashindwa kuamuka. Hata wale wanalinda president wa presidential escort hawajapata allowances miezi 5. Huyu jamaa pesa yote ya usalama amechukua. Ile imepelekwa through the National Intelligence Service 10 billion amechukua, amepeleka State House. Ingine imeenda through DMI, Director of Military Intelligence, amechukua. Hii pesa yote unaona akihonga watu wakiwa na Soprano ni pesa ya usalama. Na that is why the security situation in the country is at its worst since independence. Kwa sababu pesa ya usalama ya kusaidia security agencies kufanya kazi yao, William Ruto amechukua wakiwa na Soprano, wamedivert hiyo pesa, ndio hii anahonga nayo watu kila siku. Juzi amekuja hapa Embu huyu Soprano, anaita wazee wa Embu na Watharaka, anawapatia kila mtu 2,000 ati wagawanye jamii ya mlima. Wazee wanauliza, tangu zamani kazi ya wazee ni kuleta watu pamoja. Sasa hii tunaambiwa tugawanye watu, hii ni kazi gani? Wazee wameshangaa sana, wameenda nyumbani wakiwa na huzuni, roho imechafuka. Ati mtu anajiita deputy president ambaye ni Bonoko, hajachaguliwa na mtu yeyote. Ama nyinyi mlichagua hii Soprano? Mnajua yeye? Muko na haja na yeye? Sasa anapea wazee 2000. Oh, wazee, rais amenituma mtusaidie kugawanya mlima. Wazee wanashindwa kulala, kuaibika. Wanauliza, tangu zamani sisi wazee kazi yetu ni kuleta jamii pamoja. Hii tunatumwa na Soprano tukagawanye, tutaanzia wapi? Wazee wamenitumania, wameniambia hatutaki hiyo ujinga. Sasa pale Isiolo, the government has abandoned the people of Isiolo. They are on their own. Wako peke yao. Polisi wako pale, hakuna kazi. They have no fuel. Hawana allowances. Hawana bunduki, hawana uniform. They are demoralized because President William Ruto and Murkomen and Kindiki, na ndio nchi imeisha country. Saa ile wakora wamejua polisi hawataki kuenda kazi, wala haifanyi kazi, goons wame tuchukue. Sasa ndio goons wako kila pahali wanahangaisha Wakenya left, right and center. Ati huyu waziri ya Ruto anasema ati wewe ukijua pahali goons wako na polisi wameconfirm, ati wewe usiende hapo. Sasa tunauliza sasa kanisani, kwa sababu goons walikuja All Saints Cathedral, watu wasiende kanisani? Kijana mtukutu, wameiba mali ya Kenya, kichwa imefura, eh? Wanaongelesha Wakenya vile wanataka. Ati waziri anaambia watu ati ukisikia goons na polisi wameconfirm goons, ati usiende. Sasa kama polisi wameconfirm goons, si wawashike? Sasa juzi kijana mmoja mbunge ya Mukurweini amesema, wewe Kasongo, tengeneza department ya goons ya 411 ya kujulisha Wakenya pahali goons wako, ndio wasiende wapi? Mtusaidie. Sababu waziri amesema ukisikia iko goons usiende hapo. Vile goons wamejaa Kenya nzima, watusaidie wafungue department ya kueleza Wakenya pahali goons wa, ndio wasiende hapo wasiumie. Mimi nasikia vibaya sana, hasa ile kitu nafanya mimi roho yangu iudhike na nikuwe na uchungu na nishindwe mpaka kulala, ni kwa sababu huyu Kasongo mimi ndio nilimsaidia. Mimi na hii watu ya mlima tulimpatia kura milioni 4 akakuwa rais wa Kenya. Sasa hii shida yote iko Kenya, sisi ndio tulilete, na ndio sisi kwa sababu sasa lazima turekebishe ile makosa tulifanya, na ndio mimi nasema huyu mtu lazima aende nyumbani, lazima aende nyumbani. Anasema, "Oh, Riggy G, kazi ya jamii." Wewe hunijui vizuri, utanijua mwaka ujao. Yote wapeleke wewe nyumbani, mimi ndio nitaunganisha hapa. Ol Kalou tumemuonesha kivumbi. Tukitoka hapo, mambo Hizi ng'ombe zenu umeuliza naenda wapi? Naenda KMC kuchinjwa. KMC ni ya serikali, inasimamiwa na wanajeshi. Ndio hata mkifuata nyayo ya ng'ombe hampati, si ndio? Hii ng'ombe yote Kasongo na Duale ndio wanatumana ng'ombe ziibiwe, wanaenda kuuza KMC, wanachukua pesa. Na wale wanajeshi wako pale, mnatukosea. Mbona mnakubali kuchukua ng'ombe ya wizi, ng'ombe ya Wakenya, ya wananchi, inaletwa pale, inachinjwa, mnauzia Wakenya, alafu mnalipa huyu Gavana Guyo na wengine pesa? Yeah. Wewe Gavana Isiolo, umechaguliwa na watu ya Isiolo, imekuwaje wewe ndio unasaidia wizi ya ng'ombe na kupeleka nyama pale KMC? Wewe unakula jasho ya watu ya Isiolo, unafurahia damu ya wale watu wanauawa ng'ombe zikiibiwa. Na hii damu itakula nyinyi. Hii damu hii mumemwaga Isiolo, mwaka ujao mtakuja kujua. Mambo ya mashamba ya community, community land pale Isiolo. Unajua serikali ya Uhuru Kenyatta ilikuwa imetumana watu ya jeshi, watu ya National Intelligence Service, wakafanya survey ya madini, minerals in Kenya. Kasongo alipoingia akaitisha hiyo report kwa Director General, alikuwa anaitwa Kameru. Pahali yote iko madini, hiyo mashamba ananyakua moja kwa moja kila siku. Pale Samburu County hiyo mashamba amechukua. Hapa Isiolo anachukua mashamba yote iko na madini. Hata pale Mrima Hills nitakuwa nikitoa taarifa hivi karibuni. Iko wazungu walikuja juzi kutoka Amerika, wanataka kuchukua hilo Mrima Hills ambaye imejaa madini ya zaidi ya 10 trillion, pesa ambaye ingesaidia watu ya Kwale County. Wazungu wametoka Amerikani juzi, wamekuja kufanya hiyo njama, na hizo details nitakuwa nikiwachilia kabla sijasafiri. Kwa hivyo niseme mambo mama amelia hapa, mambo ya title deeds ya Isiolo, mambo ya community land katika Isiolo na Marsabit. Mimi nataka kutoa ahadi nikiwa kiongozi ya kwamba tukipata nafasi ya serikali mwaka ujao, within one year tutaregister mashamba yote ya Isiolo. Communal land ikuwe registered, ile private land ikuwe registered. Juzi hapo wametuma ati shamba ya polisi 600 acres wananyakua without the consent of the community, without compensation. Na mimi niseme, Kasongo na watu yako, hii mashamba yote mnachukua, nitakuja kurudisha kwa wenyewe. Mambo ya abductions and forced disappearances. Hiyo kijana ya Marsabit hapa amelia na Isiolo. Kenya ni nchi ya sheria. Kama mtu amefanya makosa, shika yeye, peleka kotini, afanyiwe kesi. Kama ako na makosa, ahukumiwe. Kama hana makosa, aende nyumbani. Hii maneno ya polisi kushika watu na kuua ni mambo hawezi kubalika. Na huyu Kasongo tulikuwa tumesikizana kabla hatujachaguliwa ya kwamba tukipata serikali, hiyo maneno ya mauaji kiholela haitafanyika. Huyu Mohamed Amin DCI ameletwa kwangu na Duale kabla hajapatiwa kiti ya DCI, akitaka nimtemee mate na nikubaliane na Kasongo apatiwe DCI. Mimi nikamuuliza Amin, hii kazi ukipewa utakuja kuua watu? Akasema siwezi, mimi ni Muislamu. Nikamuuliza, utakuja kuteka watu nyara? Akasema siwezi, mimi ni Muislamu. Nikamuuliza Mohamed Amin, una hakika? Akaniambia mimi naweza apa na Quran. Nikamwamini, nikambariki, nikamtemea mate, nikamwambia Ruto, wacha hii kijana achukue hii kazi. Kufika pale amegeuka. Mambo yote ya cover up. Kuna mama anaitwa Rachel Wandeto. Murkomen na Kanja walienda hospitali, wakatoka, wakatumana usiku, wakauawa. Amefanya cover up.
Rais amesema wale watu waliua Rachel Wandeto watakamatwa. Rais wa Kenya miezi 3 hajakamatwa. Na hawezi kamatwa kwa sababu wenye kuua ni polisi. Wewe kama umesema kama rais wenye kuua mtu watakamatwa, wewe ndio rais wa Kenya. Wakose kukamatwa, si kila mtu anajua ni kwa nini? Polisi ndio wameua Rachel Wandeto. Na Murkomen na Kanja wanajua. Huyu Mohamed Amin kazi yake ni cover up. Ile watu wameua yule daktari Mutiso. Wengine wakasaidiwa na Amin wakatoroka wakaenda Uganda. Ile mtu alikuwa anataka kuuza hiyo shamba inafanywa cover up. Sasa ni Mungu tu atusaidie. Na kuna mzee ameongea hapa vizuri. Amesema kama hii mtu anafanya hii maneno na ni first term na anahitaji kura, akipata second term na hana haja na kura ya mtu itakuwaje? Eh? Si nchi itaisha? Si kila mtu atauawa? Si atachukua mashamba ya watu? Si mpaka mabibi atachukua? Sasa kama sasa hii mtu ile maneno anafanya na haoni haya, mtu anatafuta kura na anafanya hii maneno, na kama hahitaji kura ya mtu. Kwa hivyo lazima tusaidiane, lazima tusaidiane. Yote mnaambiwa na Ruto muue, Ruto atakuwa Sugoi. Ama mimi niseme mambo ya International Airport ya Isiolo, hiyo ndio airport ya Mlima Kenya, na inataka iongezwe runway kidogo itusaidie kupeleka mazao yetu ng'ambo, watu kusafiri, ipanue biashara katika eneo la Mlima Kenya. Lakini Ruto kwa sababu anachukia hii mlima ikiweko Mount Kenya North, ndio hawezi kubali hiyo maneno. Instead ati anataka kwenda kufanya airstrip Meru. Ya nini? Si kwanza umalize hii iko Isiolo? Kwani Isiolo mpaka Meru ni urefu gani? Si ni hapa tu? Sasa wewe airstrip mpya ni ya nini? Iko international airport hapa Isiolo ambaye naweza saidia the whole of the Mount Kenya region. Mount Kenya, hii mtu amebaki siku 359. Likia, na tutafanya vile inatakikana, tuimalize, ipanue usafiri na biashara katika eneo la Mlima Kenya. Sema watu ya Isiolo, tulikuwa na PS anaitwa Liban, si ndio? Wa petroleum, na akahangaishwa, na nilisema kwa sababu mimi najuanga ile kitu inaendelea. Hii maneno ya mafuta ya G2, hiyo ni biashara ya William Ruto. Anafanya na mtu mmoja wetu hapa Meru anaitwa Njogu, ndio wanafanya hii biashara ya mafuta. Sasa huyu Liban wakaona hii mafuta iko na bei kali, akaumiza hawa. Huyu Liban alikamatwa na ni mzee, alikuwa na ya afya, alikuwa na struggle with challenges, na hakuna makosa amefanya, ni alikuwa anataka kufanya the right thing, kusema tulete mafuta ya bei rahisi Wakenya wasaidike. Lakini kwa sababu ameingilia biashara ya Kasongo, na sijui kama hakuwa na habari, nafikiri alikuwa mtu mzuri, ajui hata nini inaendelea. Alikuwa anafikiria Kasongo ni mtu genuine. Kama angeniuliza ningekuwa nimemwambia usiguse hii biashara, hii ni live wire. Si alifutwa kazi? Sasa yule PS alikuwa pale Isiolo amefukuzwa. PS hakosa, ameumizwa bure. You people, mwenye kuleta shida Kenya ya mafuta ni Kasongo. So poleni watu ya Isiolo, lakini hapa kikwetu iko msemo nasema hakuna mvua haikatiki. Hata ikiwa kali namna gani itakati? Si hata hii ya Kasongo itakatika? Kwani mwaka ujao ni mbali? Unajua pia hapa kwetu iko msemo nasema hata njaa ya mwaka moja inamalizwa na. Kwa hivyo msijali.
Familia ya Laban alihangaishwa sana, akagonjwa, akafutwa kazi, na ninasikia mbaya kwa sababu nilikuja kumtembelea akanipatia zawadi ya ng'ombe hapo Isiolo. Mzee mzuri sana. Mambo ya madawa ya kulevya, unajua mimi nilimuuliza Ruto baada ya Gen Z, tulikuwa tu pamoja, akasema atapindua baraza la mawaziri. Nikamwambia sawa. Akanionyesha ile watu wanalete, nikasema tu sawa, wewe ndio rais, fanya vile unataka. Lakini mtu mmoja nikaona hapo, nikamuuliza rais, hata wewe, hii mtu si ndio anauza madawa ya kulevya? Nikamuuliza huyu, si wewe unajua, si tumekuwa tukiongea na wewe vile tutahangaisha hii mtu kwa sababu ndio analeta madawa ya kulevya kuumiza watoto wetu. Sasa rais, umeleta hii mtu kwa baraza la mawaziri? Akasema bana, wacha hii mtu anisaidie kwa siasa. Sasa nikamuuliza hata kama ni siasa na watoto wetu. Sasa pale Isiolo tumevamiwa na madawa ya kulevya. Nilitaka nikiwa ofisini, nilikuwa nasukuma hapo ofisi ya NACADA na vile tutafanya ndio tumalize hii madawa ya kulevya ambayo imeumiza watoto wetu na wameumia zaidi. Ninataka niseme sina kitu mimi naweza fanya saa hii, lakini next year, mwaka ujao, tukipata serikali hiyo, wenye kuuza madawa ya kulevya tutafunga hiyo watu yote. Hata huyo waziri ataenda jela, evidence iko, ataenda jela. Na hii maneno ya madawa ya kulevya tutang'ang'ana naye. Mimi nikipata serikali, kuna unit nitatengeneza ya kupambana na madawa ya kulevya ambaye mimi mwenyewe nitaisimamia on a day to day basis mpaka nihakikishe madawa ya kulevya hasa cocaine na heroin haifiki hapa Kenya. I'll make sure tumefunga borders yote na hakutakuwa na nafasi ya madawa ya kulevya kufika hapa nchini. Hii ingine pombe haramu hiyo nitamaliza one touch. Hiyo nilikuwa yeye hawezi ishi pamoja pahali na pombe, aamue yeye akae ama pombe ikae. Na uamuzi ni wa chief kwa sababu yeye ni binadamu. Kwa hivyo hiyo maneno tutaendelea. Mimi nakubaliana na nyinyi, tupange siasa yetu. For the first time tunatanga na West, tuende kwa makuzo wetu pale Kisii. Jamaa ameenda hajaenda? Na kuna mzee mmoja amesema hapa ndio asilete shida, margin ikuwe milioni 5, milioni 6. Umenijenga sana. Wewe umefikiria kama mimi. Huyu jamaa amefikiria vile mimi nafikiria. Kama pale Ol Kalou tuligonga margin wakiwa na 5000, tulikuwa na 35. Walikubali kushindwa saa 1 jioni. Kura imehesabiwa saa 11, by saa 1 wamekubali. Hii ya Kasongo, tukiunganisha hii mlima Mount Kenya North, West, East and South, tuongeze ya Wakenya wengine, ile ya Western, ile ya Coast, ile ya Nyanza, ile ya Nairobi. Huyu jamaa tutamgonga na kura milioni 6, milioni 7. Mwenyewe ndiye atapiga simu aseme, "Riggy G, nimekubali, nipangie vile nitateremka nyumbani." Nimuulize, "Unataka kuteremka na gari ama na ndege?" Hiyo ndio mazungumzo. Nimeona jana amesema kitu mzuri sana. Alikuwa na interview. Anasema, "Niko tayari kufanya kazi na viongozi wowote isipokuwa Riggy G." Na ni kweli. Na si ati hataki, ni vile anajua haiwezekani. Mimi siwezi chukua pesa yake. Hawezi nihonga. Mimi hawezi kunitisha. Mimi hawezi kunipindua. Mimi ameinua mkono. Amenitumania, haiwezekani. Na Kasongo, umefanya mzuri kuambia Wakenya ya kwamba mtu hamwezi elewana na Riggy G. Kwa hivyo wale watu Wakenya wote hawataki Kasongo, mtu ya kutegemea sasa imejulikana ni Riggy G mwenyewe. Kama unataka kufanya na hao wenzangu kwa upinzani, endelea. Nyinyi mkitaka kufanya na Kasongo, well and good. Mimi sina shida. Amesema anaweza fanya kazi na nyinyi yote isipokuwa mimi. Kwa hivyo sasa hata Wakenya wakiangalia ni nani anatakiwa kupeperusha hii bendera, tayari imejulikana.
Ile mtu ambaye hawezi kubali mambo ya Kasongo, hawezi hongwa na yeye, hawezi tishwa na yeye. Lakini hawa wenzangu wanasema ati anaweza fanya kazi na nyinyi. I want to advise you. Wewe ukishawishiwa na Kasongo, uchukue pesa yake ama akuongeleshe, akutishe uende kwake, utaenda peke yako. Hakuna mwananchi atakufuata. But he has said he is willing to work with all the other leaders in the opposition except Riggy G. Because Riggy G has no price. Riggy G cannot be intimidated. Riggy G is committed to the liberation of this country. Riggy G is committed to make sure William Ruto is one term. And that he knows. Because ananijua vizuri. My colleagues, he is inviting you to work with him. It's up to you. But what I know, and I must advise, Kenyans will not follow you ukienda kwa William Ruto.
Okay, sawa sawa. Kwa Riggy G mimi waga sina mambo mengi ya kuongezea kwa sababu mambo ya kwake waga yanaelezwa vizuri. Ni wewe usikilize tu uichukulie alivyokuambia. Waga anaiweka kwa lugha nyepesi kabisa, kila kitu kinaeleweka. Na anakuwa miongoni mwa watu ambao wanapeleka serikali hii hapa spidi. Na kama tu nilivyokuambia, anaweza akawa sio chaguo la kwako wewe, sawa, lakini unamhitaji kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo sisi hatujui kuhusu serikali hii hapa, yeye anajua. Sasa wewe whether anaambiwa na polisi, whether anaambiwa na, so umesikia amesema mpaka security ama bodyguards ama akina nani wale wa William Ruto wako demoralized kwa sababu hata hakuna namna ambavyo marupurupu zao zinaingia. So kama vitu kama hivyo vinafanyika, then it means mambo sio mazuri vile kwenye serikali hii hapa ya William Samoei Ruto. So yeah, wacha tu subiri tuone kama kuna kitu kingine kitatokea, na kama kikitokea, kama kawaida yangu hapa Double Updates, nitahakikisha bwana details zote unazipata tena kwa muda ambao unatakikana. Wewe unachotakiwa kufanya ni like the video, make sure una subscribe, usahau, maana ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana, nzuri sana. Narudia, utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.